Where they work with government to pay tax. What am I doing about it? As you've just said, we are going to digitize all government services in the next 6 months. Yeah? E-Citizen, which we had started in, which was we had started, ran into headwinds, and nobody wanted to sort it out. I came in, I called the e-Citizen guys. We have sorted out the e-Citizen shenanigans. And in the next 6 months, every government service will be available online, digitally. And with it, every government service where tax is payable is going to be collectible online. I am not going to wait for anybody to say, "Okay, I will file a return at the end of the month." There will be nothing like that. We will be paying tax as we spend our money or as we do our business. And the people of Kenya can be assured that our country will not default on our obligations. That is number one. And the reason why we will not default is because we have already applied brakes on any more borrowing. Our borrowing is going to be limited to only what we must borrow. Gharama ya maisha kupanda ni tatizo ambalo linawakera Wakenya wote, inawahusu Wakenya wote. Ilikuwa ni baadhi ya masuala yaliyokuwa katika uchaguzi uliopita, na nilikuwa na msimamo na nimewapendekeza Wakenya mpango, na niliwaambia Wakenya ya kwamba mambo ya gharama ya maisha kupanda, dawa yake ni kuhakikisha kwamba tunazalisha chakula ya kutosha. Hiyo ndio dawa kamilifu ya kuondoa tatizo ya gharama ya maisha. Bei ya unga kwa mfano ilikuwa shilingi 230 kwa mfuko ya kilo 2. Hiyo ni rekodi ambayo haijawahi kufika na iliwahusu Wakenya wengi ama iliwaathiri Wakenya wengi, na nilisema wakati huo ya kwamba tutashughulika na kupunguza gharama ya maisha. Jambo la kwanza nilifanya wakati nimechukua usukani, kwa wale wakulima ambao wanalima ile inaitwa short rains, tuliagiza mifuko milioni 1.5 ya mbolea ya kwanza ili kuwasaidia wakulima hawa waweze kuzalisha chakula. Hatua ya pili ambayo nilichukua ni kupanga vile tunaweza kuagiza yale vyakula ambayo tuko nayo upungufu katika taifa letu na kupiga break mabroka na macartel ambao walikuwa wanaongeza haya bei kila kukicha, na ndio sababu leo kutoka average ya shilingi 230, unga sasa average yake ni karibu 190 shillings per 2 kilogram bag.
Naam.